Mungu alitumia mpango ule ule. Amen. Yesu akasema sijaja, nimekuja ndio, lakini sijaja kuitangua torati bali kuitimiliza. Utimilifu wa torati ya Yesu ulikuwa wapi? Au torati alikuwa anaisema ilikuwaje? Namba moja, Yesu na watumishi wake. Luka 10:1. Sikiliza alivyokuwa anatimilisha torati. Maana angekuja kuitangua torati, angesema kuanzia leo hakuna kuteua watumishi tena, mimi natosha na roho wangu anatosha. Sikiliza, angesema kuanzia leo nimetumwa na Mungu, hakuna kuchagua watumishi tena, mimi natosha na Roho Mtakatifu anatosha. Kwa hiyo nyinyi nendeni tu kanisani, kwenye hekalu, nendeni sifuri sifuri, ondokeni, hakuna watumishi tena. Amen. Haleluya. Sikiliza, shika hili somo, andika, litakusaidia. Utakuwa mwalimu wa mahali pengine. Yesu, Luka 10:1, aliyepata atasoma. Luka 10:1 inasema, baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili. Amen. Baada ya hayo, yapi hayo? Na nisikiliza. Baada ya hayo, baada Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapotoka nyumbani na kusema nimeamua kwenda kwenye kanisa fulani kujiungamanisha na madhabahu ya mtumishi wa Mungu fulani ambaye nimeamua kumwamini na nitaishi pale na nitalelewa pale. Kuna baraka hauwezi ukazipata kama hautafanya yale ambayo Mungu amemwagiza mtumishi kukupatia wewe ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mimi nilipokuwa ninafanya kazi zangu tangia kule Moshi, nilikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari. Nimechaguliwa mwalimu wa shule ya sekondari, lakini baada ya kufundisha shule ya sekondari, ni elimu yangu niliyoipata nje, darasa la 6 Kenya. Amen. Nikafundisha kuanzia pre-form 1 mpaka pre-form 5 Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hali yangu ya kiuchumi haikuwa vizuri, pamoja na kwamba nilikuwa mwalimu, lakini nilikuwa mtoaji sana. Amen.
Amina.
Ukiwa mtoaji, kuna mawili. Kuna kipindi hautapata kabisa, na itakuwa ni jaribu lako wewe. La kwanza la kukukatisha tamaa usiende kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipindi hauna kabisa. Nilikuwa na tabia ya kupokea oda kutoka kwa mtu anaitwa kuhani au mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ikiingia simu ya mtumishi wa Mungu akisema, fulani, Mungu akubariki sana, lakini ninaomba ndani sina unga, lakini ninaomba unipatie shilingi 10,000 ili ninunue unga ndani, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa upande